Maliza kuhusiana na mada ya ustaarabu.
Kwa kweli nimeshukuru sana sana na furahi kukuona tena. Kila wiki ni wiki ya baraka, kila wiki ni wiki ya neema, na Mungu ni mwaminifu, na ukweli ni kwamba mabadiliko yapo.
Amin. Amina kabisa.
Napokea meseji nyingi za watu wakikiri kwamba wanabadilika na wanaweka dhamira ama wanaweka pledge Kiswahili hapa nimeingia Kiingereza weekend hii, hasa Kiswahili kinataka kinipotee.
Naam.
Wanaweka ahadi, nadhiri kwamba hawatafanya yale makosa ambayo wanayafanya. Na kimsingi hatuwezi kumaliza kila kitu kwenye kipindi kimoja kwa maisha ya ustaarabu. Leo natamani tuweke hitimisho kwamba unapozungumzia ustaarabu, kimsingi unazungumza namna ya kuishi na watu vyema. Ndio hitimisho. Ustaarabu ni namna ya kuishi na watu vyema.
Vyema.
Maana yake kila mahali mtu alipo, usimtendee mtu jambo usilopenda wewe kutendewa. Na jambo unalotenda kwa mtu lolote lile, uwe unakubali kuvaa viatu hivi, ningekuwa mimi nafanya hivi ama nafanyiwa hivi hivi, ingekuwaje? Hapo ukiwa na akili hiyo kila wakati, utakuwa utapenda kuona watu wanaumia, utapenda kuona watu wanalia. Tumekuwa na roho mbaya sana, roho ya ubinafsi, roho ya uchoyo, roho ya kujihesabia haki, na wengine tunaishia kuwahukumu, kuwanyoshea vidole na kutamani wao wasifanikiwe. Ndio maana kuna mambo tunafanya kimsingi sio ustaarabu wetu. Mtu aliyelelewa kwenye jamii na maadili haya ya Kiafrika ama ya Kitanzania, kuna mambo hatuyatarajii kuyaona kabisa, hata kama hujawahi kuambiwa na mtu yoyote hili usifanye, kwa kufikiri tu kwamba mimi ni binadamu na huyu nayemfanyia ni binadamu, hivi anajisikiaje kama ningekuwa nimekaa upande wake? Kwa hivyo leo nataka niongee mambo mchanganyiko mengi, maeneo machache machache ambayo nitagusa, tusema kwa mfano hili, kwa mfano hili, kwa mfano hili, kwa mfano hili, ili mtu ajue kwamba hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unamsaidia mtu mwingine, lakini moyoni mwako unapomwangalia mtu, muangalie mtu kama wewe. Kama wewe hutaki kujiangalia, muangalie kama mfano wa Mungu, kwamba ukimkosea huyo mtu unamkosea Mungu. Yaani hata kama hata kujibu wala hata kufanya chochote, lakini ukimkosea mmoja katika wanadamu ambao Mungu amewaumba, unamkosea yeye aliyemuumba. Kwa mfano, unamkuta mtu anamsema mwenzake, anasema I say kale sana kabaya, kale kabaya, yaani hujai kuona hamna mtu mbaya wa sura kama yule. Unajua hilo ni tusi kubwa sana, sio tusi kwa unayemtukana.
Naam.
Huyo mwenye sura mbaya unayemsema hajajiumba, ameumbwa. Maana yake ukisema kabaya unamtukana aliyemuumba. Huo tu sio kukosa ustaarabu. Yani ni treason kwenye ulimwengu wa roho. Unamkufuru Mungu.
Ndio.
Unasema kale kafupi keusi. Nani ambaye aliapply ama aliandika barua atokee vile alivyo leo, urefu wake, rangi yake, nywele zake?
Hakuna.
Nani aliandika barua?
Hakuna.
Kwa hivyo usiseme hata siku moja kwenye maisha yako mtu mbaya. Kama wewe umkubali ama kwenye maisha yako hataki kuwepo, usiwahi kusema mtu mbaya, kwa sababu kila ambacho Mungu alikiumba alikiona ni chema na chapendeza. Ndio tunachojifunza kwenye historia ya maandiko.
Ndio.
Sasa mimi sijajiumba, unaniambia mimi kafupi, unaniambia mimi karefu, kabaya. Tena unamwambia mtu mbele za watu, kwenda huko miguu ya kushoto. Huo ndio sio ustaarabu. Sasa kumtukana mtu vitu ambavyo haviko kwenye uwezo wake sio ustaarabu, kwa sababu yeye hawezi kujiongezea kitu. Na haya maneno tunayoyasema ndio yanafanya wengi waanze kuhangaika kujirekebisha, kujichubua, kuchoma sindano za kuongeza makalio, kuongeza maziwa, si kuongeza kitu gani.
Ndio.
Yote hiyo sababu ndani yao kuna hawajikubali, yani kama vile Mungu amekosea, yani ni ama wamesemeshwa sana wakaacha kujikubali, au wao wenyewe pia hawana ukweli ndani wa kujikubali kwamba wao ni wa kipekee sana. So unapozungumzia habari ya ustaarabu ni kwamba maisha ni namna ya kurahisisha majukumu ya kila mmoja kwa mwenzake. Maanake mimi nifanye maisha yangu na shughuli zangu ziwe nyepesi, na nimsaidie mwingine pia shughuli zake ziwe nyepesi.
Ziwe nyepesi.
Basi mimi nachokifanya unachokifanya wewe, turahisishiane shughuli. Hayo ndiyo maisha. Ndio maana nikasema ule mfano, Usichopenda kufanya usikufanyiwa, usimfanyie mtu. Lakini pia unachompa mtu ndicho ambacho utapewa, iwe ni katika kitu kinachoonekana ama kisichoonekana. Maandiko yanasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushikiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Luka 6:38. Yaani unachowafanyia watu kwao kitarudi tu. Kijana, unakuwa sasa hivi unapoteza muda kutembea na mabinti wa watu kwenye mtaa. Wewe ni kontawa wa kutembea na wasichana wa kazi ama wasichana wa shule, lakini unasahau kwamba na wewe pia utakuwa baba, na ipo siku utakuwa na mabinti, na kile ambacho umewekeza utavuna tu. Ipo siku watatokea vijana wengine wapuuzi pia watapita na binti yako alafu utaona kama ungekuwa wewe ndio baba unajisikiaje? Ni rahisi tu. Unapoenda kutembea na binti wa mtu, hebu waza kama wewe ndio baba. Sawa, wewe ni kijana, lakini hebu waza hivi, mimi ningekuwa baba, wewe ndio binti yangu, ningemkuta mtu kama mimi, ningemfanya nini? Ningemfanya nini? Sasa hayo ndiyo mambo ambayo tunasema ustaarabu ni kufanya vitu kama mtu, kufanya vitu kama mwanadamu mwenye akili timamu ambaye hakuaziki mtu na wewe hukuaziki, kwa mujibu wa maadili na utamaduni wa mahali ambapo upo. Hiyo ndio sawa. Tumeongelea habari ya ustaarabu wa chakula, tumeongelea ustaarabu wa ndoa, ustaarabu wa nyumbani, lakini kila mahali pana ustaarabu wake.
Ndio.
Hapa ofisini kwenu pana ustaarabu wake, ukienda shuleni pana ustaarabu wake, ukienda hotelini pana ustaarabu wake, ukienda kwenye uongozi kuna ustaarabu wake, ukienda bungeni kuna ustaarabu wake, ukienda mahakamani kuna ustaarabu wake.
Ndio.
Maana yake kila mahali kuna namna ya kuonyesha tabia, kuna vitu ambavyo havitarajiwi kufanyika. Kwa mfano bungeni, waheshimiwa wabunge hawaruhusiwi kuvaa majinsi.
Mm.
Ni sawa, hata kama anaweza kuvaa nyumbani, lakini bungeni hawezi kuvaa jinsi. Ni ustaarabu tu ndio umewekwa pale. Ukienda hospitali mpaka sasa wameweka mabango mlangoni, usivae vile hivi nguo za kubana, nguo fupi ama skin tight ama suruali. Iko kwenye mahospitali na kwenye vyuo pia wameweka kwenye mabango nguo ambazo zinaruhusiwa na ambazo haziruhusiwi. Ukiona mpaka tumefika hapo, ujue akili zina shida. Yaani akili zina shida. Ukiona mambo unayopaswa kufanya mpaka uambiwe, wewe una matatizo. Lazima una matatizo. Yaani mtu mpaka kanisani au msikitini waweke tangazo pale kwamba zima simu. Kweli kabisa? Unaona uko timamu? Yaani ukiona mpaka wamekuandikia tangazo, maana yake wewe hauko timamu.
Hapana.
Maana yake haitarajiwi wewe uende na simu iko on kwenye sehemu ya ibada. Haitarajiwi. Hivi ikianza unafanyaje? Utakimbia au unafanya?
Hapana.
Sasa huo ndio zungumzia ustaarabu sasa, yaani maisha tu ya kawaida. Sasa leo kuna maeneo kadhaa ambayo nilikuwa naangalia kwenye maisha tu ya kawaida. Nikasema hebu tuangalie mifano kadhaa. Kama nitakaweza mfano 7 10, lakini nitakao nitasema hiyo tu. Jambo la kwanza, kuna namna ya kuonyesha ustaarabu kwa watu wengine wakiwa kwenye maumivu ama wakiwa kwenye tabu. Ukienda kwenye msiba kwa mfano, mwenzako amefiwa, usifanye utani ambao utakuwa unamuumiza mwenzako, hata kama unafikiri utakuwa unamchekesha. Yaani mwenzako amefiwa na alikuwa anaumwa enza mzee wake au mama yake, alafu unakuja kwenye msiba unaanza aisee, ila siku za mwisho mzee wako aliisha. Nilikuja siku moja hapa nikuta yani macho yamemtoka hivi yani. Mzee kateseka sana. Acha tu apumzike. Hivi unafikiri huo ni mazungumzo mazuri?
Hapana.
Yaani wewe mpaka unafikiri ni raha tu yani kusema ila kateseka yule mzee, acha tu apumzike. Au unaanza ila mzee wako alikuwa kisu, mzee wako. Ai ai ai. Kule mtaani kwetu kule. Ai ai ai. Kuna kabinti fulani imekuwa kila siku namuona mzee wako yani. Kata yule binti amelia kwenye msiba hapa. Sema nitakuonyesha brother, nitakuonyesha. Mzee wako kuna pita naye. Huu sio ustaarabu yani. Hivi wewe unafikiri unawaza kitu gani unapoongea hayo kwa mwenzako na yuko taabuni? Sawa, changamoto ni za mzee, lakini usiniambie mimi basi. Hayo sio ustaarabu.
Mm.
Mtu akipita mbele yako akateleza akaanguka, ukicheka sio ustaarabu. Hata kama namna alivyoamka ni funny. Kwa kuna watu ambao mtu anaamka anapiga makofi. Akapiga mweleka kweli. Kichwa kama Hivi umevaa viatu vyake, lakini sawa, umevaa viatu vyake, kama ungekuwa ndio wewe umeanguka hapo tukucheke. Okay, fanya ni mtu mzima. Ah, ameanguka ni mama yako. Watu wanacheka hivyo, ungejisikiaje?
Usingejisikia vizuri.
Sasa usifanye mambo ambayo usingependa kuwafanyia wengine. Na hiyo tabia ya watu kucheka mtu akianguka ni mbaya sana kama ukiwacheka wazee. Watu wazima anapoanguka mbele yako unapaswa kumsaidia, ndio ustaarabu, wala sio kumcheka. Ukimcheka wewe kwenye maisha yako una asilimia chache sana za kufanikiwa, kwa sababu ndani yako una roho ya kishirikina. Mtu yoyote anayefurahia mtu mwingine akianguka ana roho ya kichawi ndani yake. Kuna mtu anafikiri mwenzake akifeli, sema ah, bora bwana kakosa ile kazi. Kwa nini unafurahia mtu kukosa kazi? Kapata hasara. Alikuwa anaringa sana ile gari yake imeanguka. Tuko sawa sawa saa hizi. Saa hizi Yanga na Simba wamekuwa wana michezo hapa. Mwingine anashangilia bora tumekosa wote. Hiyo roho ya kishirikina hiyo. Kwa nini ufurahie mwenzako kuanguka? Yaani kuanguka kwa mtu hakufanyi wewe uinuke. Mafanikio ya mtu hayafanyi wewe usifanikiwe. Kwa hivyo mtu anapofanikiwa, furahi na anayefanikiwa, na usifanye namna yoyote ya kumvunja moyo kwenye kufanikiwa kwake, kwa sababu sio ustaarabu. Ustaarabu wetu ni kwamba maisha yake ile ni njia yake na wewe ni njia yako. Kwa hiyo anapofanikiwa na wewe fanikiwe, naye afanikiwe na wewe ufanikiwe basi. Lakini hii tabia ya kuvunjana moyo, hiyo tabia ya kutukanana, tabia ya kuchekana mtu akiwa ameshindwa, huo sio ustaarabu. Lakini sio tu hivyo, kuna wale watu ambao wana vyeo maofisini ambao wanakuja kusikilizwa na kuonya sana, usikubali mashitaka juu ya mzee, wala usimfokee mzee, wala usimtukane mzee, hata kama amekosea. Anza kaja hospitali kwa mfano, anakuambia haleti kadi yako. Baba mtu anachangamka, atetemeka, hajui kadi. Baba, hii sio kadi, hii sio kadi. Nasema lete kadi yako. Anaanza kutetemeka baba wa watu. Aidha ni mahakamani ama ni kwenye ofisi za serikali, aidha ameenda TANESCO, ameenda TRA. Wewe uliyepata nafasi ya kukaa hapo, ninakuonya, sio ustaarabu kumpandishia sauti mzee, wala kumshitaki mzee, wala kumtukana mzee, wala kumlaumu mzee, na wala usikubali mashtaka, isipokuwa wale mashtaka yawe yana ushahidi wa watu wawili au watatu. Timotheo wa kwanza 5:19 inasema usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana kujua wazee ndio asili, wazee ndio kila kitu. Sasa kama usipoelewa hiyo kitu, itafika saa kizazi cha leo kitakuwa hakina adabu, hakina hekima, kwa sababu kimekosa maadili kutoka kwa wazee. Na kwa kizazi cha leo kuna gap kubwa sana kati ya vijana wa sasa na wazee. Hamna urafiki. Yaani wazee wanashangaa vijana, vijana wanashangaa wazee. Kwamba wanazeeka vibaya, na hawa wazee pia wanasema hawa vijana hawasikii. Kwa hiyo tuko hapo katikati hapo kwenye maeneo mengi, kwenye siasa, kwenye imani, kwenye biashara. Yaani kuna kundi la wazee liko peke yao, vijana wako peke yao. Na vijana ni wajuaji sababu ya mitandao ya kijamii, wazee pia wanasema haya, acha tuone tutakafika wapi. Mimi napenda urafiki na nikwambie mimi nina marafiki wazee ambao tunaongea kirafiki sana, na huwa najifunza mengi sana kwa wazee, na hata huwa nasikiliza maonyo mengi sana ambayo wanawalaumu vijana. Kwa hiyo kuna sehemu pia wazee hawajaelewa vijana na vijana pia wamekataa kukaa na wazee. Sasa ambacho nasisitiza hapa ni kwamba mtu yeyote mahali popote uwe makini sana vile ambavyo una husiana, unakaa na wazee kwenye jamii, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwa sababu hao ni hazina. Kuna baraka ya peke yake na kuna laana pia ukicheza na hao wazee kwenye kila eneo. Nimesema heshimu wazee.
Ndio.
Sasa hiyo ni moja ya eneo pia ambalo nasema ustaarabu ambao tunaukosa. Lakini pia unapoenda kwenye mahoteli, ukienda kwenye hoteli kuna ustaarabu wake. Usianze kuagiza chakula kwa kupayuka, labda kama ni kwenye mgahawa ule wa Girimbi pale juu gorofani. Lakini hii kwenye mahoteli ya kiheshima unaanza, mhudumu, we mhudumu, njoo. Wamekaa watu wote na kusikiliza pale. Eti mna wali samaki. Wali samaki sio kila mahali utauliza namna hiyo. Kuna sehemu za kuuliza huko. Vile migahawa kule nyuma ya gereji kupiga makelele namna hiyo. Lakini Kuna mahali wamekaa watu wanakaa wana vikao vyao, unapiga makelele kila saa, we we we, hiyo sio sawa, sio ustaarabu. Lakini pia sio hivyo tu, hata kama chakula kijakaa vizuri usimfokee mhudumu, hajapika yeye, amepika chef. Kisha imekuja pale kina chumvi. Chakula gani kina chumvi? Ona wewe una adabu, mpumbavu wewe. Unayemtukana amekuletea chakula, yeye amekichukua jikoni. Muombe wamlete chef ndio uje umtukane. Kama matusi anasaidia kufanya chakula kiwe sawa sawa.
Ndio.
Kumtukana mhudumu sio sawa, naye pia amefanya huko kazini pia sio sawa. Lakini hivyo hivyo na wale wahudumu pia na wenyewe wana tabia mbaya wengine pia. Unafika kule chakula ana big G mdomoni. Karibu. Menu, kuletea menu. Haya. Kuna saa leo naenda kwenye hoteli natamani nimnase mtu makofi na kuambia vile ambavyo hana adabu. Hapo nakusemesha anaangalia juu. Akuangalie wewe. Tuna maini, samaki, pizza. Sasa unaongea na mimi, unaongea na nani? Unaongea na mimi? Niambie kama uniambie.
Ndio.
Lakini kwingine anakuambia haya, una kila kitu, tuna kila kitu. Alafu unaambia naomba juice ya pera. Anasema dakika moja. Anaenda, anarudi. Samahani bosi, imeisha. Agiza kingine. Sema naomba basi juice ya nanasi na passion.
Ndio.
Changanyika na embe. Sema dakika moja. Anaenda tena.
Anarudi.
Samahani, na hiyo pia imeisha. Sasa uniambie tu ambazo sipo mimi niagize. Kwani unatafuta tayari bado hapa? Si niambie tu. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, mimi ndio niamue.
Na hapo amekwambia kila kitu kipo.
Sasa niambie kila kitu kipo. Huo sio ustaarabu.
Mm.
Sio ustaarabu. Kwa hiyo kuna namna pia. Wenye hoteli hawana shida. Ila kwa sababu ya kuajiri cheap labor ama wale ambao hawajaandaliwa. Wao wenyewe hawajali. Wapo tu. Yaani anahudumu, anapiga makelele. Kuna siku nimeenda kwenye hoteli moja hapa mjini, sitaki kuisema. Nimekaa hapa kwenye ile hoteli alikuwa amekuja wasanii. Hawa wasanii wa Bongo Flava walikuwa wamekuja kwenye ile hoteli. Sasa ndio walikuwa wanaingia. Sisi tumeingia kwenye restaurant na ile kwenye unapokuwa kwenye vyumba lazima upite kwenye restaurant, kwenye corridor alafu uende kwenye vyumba. Sasa wahudumu sasa wote wamepagawa kuona huyo msanii amekuja kwenye hoteli yao. Kwa hiyo unawaagiza, huyo anakusikiliza. Unasema wali samaki, alafu anaona anakimbia kwenda. Akasema Anakuambia mwenzake, "Umeona? Cha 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 cha. Kapita, kapita."
Ah.
Siku nilifoka. Nikwambia tu kweli.
Mm.
Nilifoka. Sema kama wewe huwezi kujizuia hisia zako na wewe unashoboka na unasumbuka mpaka unasumbua wateja kwa sababu ya mtu mmoja aliyeingia ambaye hata hana shida na wewe. Wewe kama una akili, hakujui, hana hakupi chochote.
Hakujui.
Ana mambo yake tu. Sawa, umefurahi kumuona, hisia ziweke basi kwenye utaratibu. Hapo afanya kazi yako.
Fanya kazi yako.
Na sababu mimi mzee kufokea yeye, naambia naomba tu meneja. Sasa ukuta na meneja pia mwenye naye pia meneja naye mnazo. Kuna sehemu nyingine pia yani wafanyakazi na meneja wao wote hamnazo. Sasa kuna changamoto. Lakini ninachokisema ni muhimu kuwa mstaarabu.
Mm.
Kila aliyekuja ni mteja wa muhimu. Aliyenunua soda na aliyenunua pizza 9 wote ni wateja.
Kabisa. Ni mteja.
Wanahitaji heshima ile ile. Sio unamwangalia mtu kwanza alivyoingia, alivyovaa. Yaani kuna mtu unaangalia alivyovaa yani. Kuna ile vaa unapewa mkaribisho unaoeleweka, kuna vaa nyingine sasa kaa tu hapo. Lakini mwingine tukuandalie meza. Sasa swali jepesi ni kwamba unajua ukamwangalia mtu kwa nje afu usijue kama huyo ndio mteja kabisa. Nimewahi kwenda Dar es Salaam hoteli moja hivi, nimevaa pants na sendo.
Ndio.
Nimevaa pants ya kitenge. Nikaenda kwenye hoteli. Iko gorofani, kaingia. Nilipoingia tu mle ndani mwenyewe hoteli wengi ni wazungu. Kwa hiyo weusi tulikuwa wachache. Nikafika nikakaa. Alafu nikawa namuita mhudumu anakuja. Anavyokuja, anavyonitazama. Nikasema, hivi yule anafikiri kwamba mimi na shida na yeye, mimi na shida na hoteli, yeye ni mwajiriwa. Lakini akija mzungu kama amevaa malapa, yaani utamchochobokea. Nikasema hii akili lazima ibadilike kichwani. Na giza anavyoniitikia, anavyonijibu, unaona huu ujinga. Nikaona chakula hapana, nikaagiza juice. Lakini pia anavyoniangalia nikaona kama vile anasumbuka. Nilikuwa na mfuko wa pembeni ya paja nikatoa, nilikuwa na cash 300,000. Na mimi nikafanya tu vurugu, nikaitoa 300,000 nikaweka mezani. Nikamwambia chukua hela ya juice.
Mm.
Alafu niitie meneja. Nitoa ile bunda, nilikuwa na bunda ya 300,000 kwa mfuko mmoja cash. Nikaweka mezani. Nikasema sijui juice yenu ni shilingi ngapi. Chukua hela ya juice hapo ambayo inatosha juice ule niliyokunywa. Alafu niitie meneja. Na akashtuka. Niitie tu meneja. Akachukua pale juice, ilikuwa wakati huo ni miaka imepita, ilikuwa ni 6,000.
Mm.
6,000. Akachukua hela ya juice akata change na hela pale sikuzitoa. Kaenda bila akakaa meneja. Akamwambia meneja, unajua nilikuwa nimekuja kukula.
Nilikuwa nimepanga kula yani kujichana hapa yani, lakini kweli nimeboreka kwa sababu ya huduma zenu. Ngoja nitafute mahali pengine pa kula. Ah, samahani sema na bado mimi sitaishia hapo. Ukiona ukinikaraisha nitamwambia mkurugenzi mwenye hoteli kwamba tunanyanyaswa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya recommendation ya rafiki wa mkurugenzi, sio wewe hata. Yaani aliyeniambia hapo hoteli ni rafiki wa mkurugenzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea na mkurugenzi kuja kwenye hoteli yako. Kwa sababu sasa umekosa hamna adabu, hela yangu na hiyo ile natoka nayo. Yaani leo nilikuwa niko tayari hata kuacha 50,000 hapa, lakini kwa sababu hamna adabu. Ah, nilalamika. Alifokea yule mfanyakazi. Mimi nikaenda zangu. Sasa haya ni nasema ustaarabu.
Kabisa.
Nimewahi kwenda kwenye duka la dawa. Binti amekaa kwenye duka la dawa. Ameweka earphone masikioni, yuko na simu. Hata hakuangalia. Karibu, unaona macho anakupiga namna hii. Karibu. Nauliza mna paracetamol iko ya Kenya. Mna dawa fulani? Hiyo sorry kwanza. Shoga. Hivi hii duka lako. Hii duka lako. Yaani unaongea na mteja, unaongea na simu. Hata una big G. Yaani yupo yupo tu yani. Kwa hiyo nilikaa nikamwangalia kwanza.
Yaani anaichezea hela, anaamua kuzungumza na shoga.
Yani nikakaa wewe nikamwangalia tu kwanza. Yaani nikakaa kimya kwanza. Sikuondoka. Alipo nimekaa kimya. Kaka simu kaka nikusikilize. Anasema nikamwambia una adabu kweli wewe?
Mm.
Hii biashara ingekuwa yako, wewe ndio umemwajiri mtu. Alafu afanye kama unafanya wewe hapa. Hivi ungefurahia? Ah, samahani, huu ni upumbavu yani. Unamtia hasara mwenye biashara. Yeye amekaa nyumbani, ana marejesho, ana kodi, ana TRA, lakini wewe unakaa hapa. Sio mstaarabu, unafukuza hela tu zinaenda tu hivi. Hata kama wanaumwa, unauza dawa lakini wewe mwenyewe unaumwa. Yaani ifaa dawa unywe humu dawa kiasi ambacho wewe upone, sababu unauza duka lakini wewe mwenyewe unaumwa. Nikamua kaenda zangu, lakini huwa siachi kusema kwa sababu mimi pia hata moja ya kazi zangu pia ni kufanya huwa nafanya kufundisha customer care kwenye watu wa huduma kwenye maeneo mbalimbali, wa mahotelini, wa kumbi, wale asha kwenye mikutano, nimekuwa na train na nafundisha.
Naam.
Sasa ustaarabu ni kwamba ufanye kitu ambacho hata kama ungekuwa ni wewe ungefurahia. Sasa hiyo sio sawa sawa. Haya, nimetoka huko kwenye hoteli nazungumzia habari. Yaani tu mambo ambayo tunayafanya kwenye mtaani ambayo sio sawa sawa.
Ndio. Mm.
Una uko barabarani, una gari yako, mwenzako ana gari yako. Mnaenda wewe. Mwenzako anataka kuovertake, unamchomekea. Eh? Yaani asikupite yani. Kwani mnaenda wote barabara yako? Unajua kuna vitu vingine ambavyo ni vya kijinga yani. Yaani mtu unataka umovertake, anakuchomekea. Unarudi kwenye mstari. Uko nyuma yake wewe unaomba, unapiga indicator upite. Kwanza mwendo haendi, lakini ukitaka ku overtake anakuchomekea. Ah, sasa tabia gani? Unajua haya ni mambo ya kijinga jinga tu ambayo hata hayana, ni ligi ambazo hata hayana sababu za msingi. Kama uko mbele, tembea basi. Kama wewe una haraka, acha mimi nipite. Kwani mimi nikipita nikaenda mbele kwa shida gani? Nimetoka kwangu, nimetoka kwako. Nakoenda wewe uendi wewe. Kwa nini umzuie asikuovertake? Mwingine anakuacha unapoanza kuovertake naye anaongeza mwendo. Sawa sawa. Kwa mnakuwa sambamba hivi. Unajua sasa hiyo ni hatari kwenye barabara. Mwenzako anakuovertake kwenye gari, kwenye njia kuu. Punguza mwendo basi apite, ama usiongeze mwendo ule wa awali, kwa sababu ninapo kuovertake nilikuwa nimeangalia mwendo wako wa kwanza kwamba huu mwendo mimi niko zaidi ya wewe, kwa nataka nikupite. Sasa kwa nini niko upande wako wa kuovertake na unaongeza mwendo ili iwe nini? Maana yake mimi unapoongeza mwendo unaona mimi hatari kwamba akija upande huu gari nyingine mimi nitaivaa. Sio sawa. Haya ni maisha. Hivi ungekuwa ndio uko upande ule sasa, mimi nafanya hivi, ungejisikiaje?
Hapana, singejisikia vizuri.
Sasa usifanye jambo ambalo huwezi kumfurahisha mwenzako yani. Kuna mwingine anapenda kuuza vicheche, yani anakupa wewe, anakuzuia, anakuzuia, anakuzuia wewe, alafu kwenye kona anakuambia pita. Sasa kwenye kona unapitaje sasa? Au kaona gari mbele inakuja iko kwenye yani kibati, anakuambia tu pita, anakuwekea indicator ya kupita. Wewe ukitolea tu pua hivi yani hapa. Hivi hapa huu. Sasa hii sio sawa, yani usifanye jambo ambalo wewe usingependa kufanyiwa. Saa nyingine hao wenye magari makubwa na wenyewe pia wao wana masumbufu wewe. Sema sasa hizi serikali imeamua kutoa zile taa kubwa pale. Ndio tunaweza tukapumua. Mtu unatembea usiku. Mimi nilikuwa na drive na usiku Tanzania hapa.
Ndio.
Yaani usiku nakuwa niko comfortable zaidi kwa sababu kusafiri.
Kusafiri. Mm.
Sasa hivi kuna mabasi lakini nilikuwa niki drive naenda hapa, naenda Dar, naenda Arusha, naenda Dodoma, Mwanza. Nikisafiri usiku, usiku barabara imepoa. Kuna namna unatembea kwa utulivu. Sasa hiyo usiku wenyewe pia kuna hali malori, shangaa labda kwenye kona mko Mikumi, anakuja katikati ya barabara anakupigia taa za pale juu pale, zile taa kubwa yani.
Unapigwa taa usoni wa mpaka macho yanaingia mawenge yani. Yaani unaweza kujichokea kwenye gari yani.
Mm.
Sasa yes, kwa nini umfanyie mwenzako kitu cha namna hiyo? Yaani nachosema ni kwamba usijivunie kwa sababu gari yako ni kubwa, gari yako ina ngao, gari yako ina mwendo, basi tishia wenzako na kuwachomekea ovyo ovyo. No, no, no. Hayo sio maisha. Ustaarabu, usimtendee mtu kitu ambacho usingependa wewe kufanya.
Kufanyia.
Ni kitu cha yaani chepesi kabisa. Umekaa kwenye na mtu nyumbani kwake ama mmekaa geto, alafu ghafla tu wewe unataka kuondoka, unavaa nguo zake na hata hujamwazimu. Hesabu tu ni rafiki yako, ni kaka yako au ni mjomba wako. Unakuta tu viatu unavaa, shati unavaa, suruali unapiga. Hiyo ni ustaarabu wa wapi? Unawezaje kuvaa vitu vya mwenzako bila kumuomba? Na kwa nini ushare viatu? Kwa nini ushare nguo? Hata mapacha wenyewe hawashare sana. Wewe tabia ya wapi? Unajua ni tabia tu kujiamini. Ukaambukizwa magonjwa ambayo hata sio saizi yako. Siombei ubaya, lakini sio ustaarabu kuchukua kitu cha mtu bila kuazima ama bila ridhaa yake. Iwe ni nguo, iwe ni gari, iwe ni unajua mtu anajiamlia tu. Nyumbani kwangu nilikuwa na vijana, nimesafiri ndio nimeenda tu safari, wamechukua gari, itaenda kanisani, wamechukua gari yangu, wametoka kwenda kanisani. Na hawajaniambia.
Mm.
Mafuta hawaweki. Sawa sawa. Alafu huko jana tu wakabamiza gari. Wamebamiza wakairusha gari ikakaa pale pale. Mimi narudi, nawasha gari, narudi kama kuna kitu kimekatika. Unajua sasa ukiwa na uoga unakuwa uko serious.
Mm.
Kona zako sio kama za kwangu, namna ya kulicontrol gari haiwezekani. Kwa hiyo na au sio kama watu wa mbali. Watu wanakaa nyumbani kwangu yani, wale ambao unawalea. Na wao wanakudanganya. Sasa wanakudanganya wakati mimi naambiwa mtaani. Mzee ulipita hapa juzi. Juzi.
Mm.
Ulipita kwa speed hapa. Mimi kwa hapo nasema tu inawezekana nilikuwa na mambo mengi. Unawajibu kwanza hapo inawezekana.
Mm.
Sasa unarudi nyumbani sasa. Ni nani alitoka na gari kwa speed huko mtaani? Wewe hawakuambia. Tayari ukigonga mtu, ukiharibu vitu vya watu huko, ni kesi ya nani?
Ya kwako.
Sasa mbaya zaidi, kuna mtu ambaye anachukua gari yako, anaenda anafanya huko makosa, gari inaandikiwa makosa na polisi, hapa anakurudishia, hapo hasemi kitu.
Anarudi.
Wewe huko na za kwako shaka kabisa umesimamishwa, unamwambia unadaiwa. Unadaiwa. Tena fine imepanda. Unashangaa unadaiwa shilingi ngapi? Unadaiwa 75.
Ndio.
Mimi na trace makosa, unaangalia kosa hili ni tarehe fulani. Kuna jamaa aliazima gari. Sasa tu nafika mara moja hapo, kumbe alipigwa faini huko. Hapa hakuambia. Huo sio ustaarabu. Ukiazima kitu cha mtu na umpata huko faini, si uniambie basi na mimi nijue. Sasa unaniuzia msala. Utakuwa na gari nakwambia, unajilani tu. Kwa utaratibu huo. Mahuzuniko ya yule ambaye ana gari, ushangae gari huna. Utachelewa sana kupata.
Mm.
Nasema kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha ambayo ustaarabu ni wa muhimu. Na najua anayesikiliza hapa na pamoja na yale maswali na sasa unikumbushe ili niyajibu hayo.
Mm.
Lakini napohitimisha hii mada ya ustaarabu, kimsingi kila mahali unapokuwepo hakikisha unarahisisha maisha ya mtu mwingine na ajisikie vizuri, ajisikie amani, ajisikie raha kuishi kwenye haya maisha. Usimvunje moyo, usimwekee ukuta na usifanye kila saa yakasirike. Usisahau sentensi hii: usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Tenda ambacho na wewe pia ungetendewa. Fanya ambacho na wewe pia ungeweza kufanyiwa ukajisikia raha. Na hata unapowapa watu vitu, uwape watu vitu ambavyo na pia ungependa kupewa. Huwa nasema mfano mmoja, kwa mfano. Tuna hii saizi kulikuwa na hizi namna za kuchangia na kuwapa watu vitu, mahitaji mbalimbali.
Ndio.
Kuwapa watu nguo, viatu, watoto yatima, wazee na maeneo mbalimbali. Unaweza kuwa una ile moyo wa kutoa, kuwapa watu vitu. Lakini swali, unawapa vitu gani? Ndio swali nini? Unawapa nini? Huwezi kwenda kwenye kituo cha yatima watoto wa mwaka mmoja, miaka mitatu mpaka darasa la 7, alafu unapeleka suruali saizi 43. Anavaa nani? Anavaa nani kwenye hicho kituo? Sababu kama wanao.
Mm.
Unapeleka mashati makubwa ambao wewe mwenyewe yani babako anaweza kavaa yani. Unapelekea watoto wa yatima. Lakini kama haitoshi, unapeleka vitu vichafu. Yaani vilikuwa kwenye vimefundikwa huko kwenye makabati, vimeuvundo, sema tuwapelekee yatima.
Mm.
Kweli? Unapelekea watu vichafu au vimechakaa, vimechanika. Unapelekea mtu koti liko hafu, unasema hii tutapeleka kwa fundi. Sawa sawa, utashona kama itakufaa itakaa. Unachukua kiatu. Hiki kiatu hakina soli.
Lakini utatafutia tu soli. Kama ulikuwa unataka kumpa, katafutie soli kwanza, alafu ndio mpe.